My name is Christopher Chris Okello Chris Opaque. Na saa nilikuwa nataka ni discuss ka topic fulani, but before nilikuwa nataka niwa show that tuko na studio fulani hapo hivyo, ukifika Clutch opposite kuna studio PK. Hapo kuna sessions mingi unaweza fanya, kuna outdoor, kuna indoor sessions na bado kuna studio ya music. So ukitaka kufanya hizo vitu zote tuko tu hapo on, tuko 24 hours by the way. Unaweza mkatucall na mtatupata. So for me, one thing nilikuwa najiuliza is about marriage, about relationship. Mbona wase mbona ucheat? But one thing nimekam kurealize ni that kucheat huwa ina come in many ways. So like unajua watu wanadhanianga ati sijui mtu ati ni juu ya pesa, ni juu ya nini. But I think unajua the moment mtu kama mimi utaninyima time, wewe tu jua like obviously lazima msee atakucheat. Juu hawezi uka expect at like ati day iko na 24 hours na unapata like msee wako haizi akakupatia hiyo time ya yake ati yenye mtameet naye. So mimi na feel like wasee hucheat juu ya kitu kama hiyo. Na ukicheki sana sana utapata mzee ana cheat. Unajua jamaa hucheat juu ya vitu mingi sana. One thing unapata dem kuna vitu zenye wanga tu wanafanya like zenye huwa zinabore tu wasee. One thing unakaa unaanza kuniambia like uko na male best friends. Unaniambia aje uko na male best friends? Hauwezi ukaniambia ati dem ati mimi ni boy wako na ati bado uko na boy mwenye ati unamuita bestie. So the moment mi napata like dem ati ako na best friend, that's a turn off. The moment naanza kukudate, nafaa mi ndio nikuwe boy wako, nikuwe ndio msee mwenye na kunini. Ni mi ndio best, mi ndio boy wako. So ukipata like mtu msee kama mi, kitu yenye naweza kafanya like mi sasa ni kucheat mi kama boy. Like ukose tu kunipatia hiyo time. And then maybe ukiona hiyo story na maboy nini kitu kaa hiyo. Ama maybe unaniambia ati we sijui I don't know ati unakuanga na mafriends tu, yani mafriends wenye unaenda nao sherehe na mi siko on. Unaona saa kitu kama hiyo inamaanisha tu hapo hivyo hiyo ni turn off kwa mwanaume. So kwa mademu wangu ni ile nasema like wanaume tunapenda bana, tunapenda kutekiwa out. We ni take out, buy surprises, you introduce kwa friends. Na usininyime kikojozi. Hiyo nayo tuwezi tukakata. Hiyo kila msee hupenda by the way. Hakuna mwanaume mwenye atakaa bila hiyo. Na usiai expect ati mwanaume ati atakudate na usiai mpatia. Unaona? Lazima upatie mwanaume hiyo kitu. Juu one thing unafaa ukuwe ukijua ni mwanaume akikudate anakuanga akikudate juu anataka maybe to have sex with you. There is no day ati mimi nitakaa hivi niseme nataka kuwa na best dem. Best dem niko na mabeste wengi madem. So the moment mimi nakudate namaanisha nakutaka maybe in terms of kitu kaa hiyo sex, time, love. Yeah. Lakini sana sana kitu inabond wanaume ni hiyo sex. So ukitaka kitu mzuri, wewe pea mjamaa wako. Hata akikuita saa ngapi wewe kuja. Hiyo time unajua ako horny. Anadai hiyo kitu so unampatia, usikose kumpatia hiyo kitu. Juu hadi mimi nasemanga like ukinipatia ama unipatie hiyo kitu venye vitu zenye nataka, there is no day utapata mwanaume anacheat. That's why utapata wanaume anacheat juu haumpatii cooperation, humpei time. Yeah. Juu wanaume wanakuanga on every time. Dem saizi naweza nikamuita na hatatokea. Atasema maybe ako busy. But wewe kaa dem, hebu ita boy wako. Unapatanga anatokea. Anatokea tu, ana create hiyo time ndiyo atokee. So jichunge. Anyway, tapatana next, nitapiga another episode. Yeah, good.